Shirikisho la magonjwa yasiyoambukiza limefanya upimaji wa hiari katika bonanza la michezo lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya Mlimani. Wataalamu kutoka shirikisho hilo Rita na Winfrida Buchadi wanaelezea umuhimu wa zoezi hilo.
Umuhimu wa mtu kupima urefu na uzito wake ni kwa ajili ya kujua uhusiano ambao inaitwa body mass index wa uzito na urefu, ili uweze kumsaidia katika kumaintain afya yake kiujumla. Sababu ukishajua urefu na uzito wako unaweza ukajua jinsi gani unaweza ukabalance mwili wako. Yaani watu wengi sasa hivi ndio maana wanahimiza ufanye mazoezi, uweze kupunguza uzito au ule vizuri. Kama chati yetu hapa inavyoonyesha kwamba tule sana matunda, mboga mboga, protein na wanga kwa kiasi kidogo sana, kusudi uweze kumaintain uzito wako kuwa mzuri kulingana na urefu wako.
Mtu anatakiwa awe na kilo ngapi ili akija hapo unajua kabisa huyu tuseme labda lishe yake ni nzuri?
Aha, ni rahisi tu. Tunaangalia kwa sababu BMI ni uwiano wa uzito na urefu. Kwa hiyo atakuwa na kilo kadhaa na uzito kadhaa. Kwa uzito wowote, kilo kadhaa, yani uzito wowote au urefu wowote, tunaangalia tu kwenye chart. Chart inaonyesha tu vizuri. Yeah.
Yenyewe inakujibu kila kitu.
Inakujibu kila kitu. Haijalishi.
Ni wapi ndio pazuri?
Aha, pazuri ni kwenye hali nzuri ya lishe. Hapa kwenye chart nyeupe kuanzia 19 mpaka 24. Kwa hiyo uwe na urefu wowote, uwe na uzito wowote, kama vimewiana, lazima utaangukia hapa kwenye nyeupe ambao ni 19 mpaka 24.
Msaidizi wa mratibu wa shirikisho la magonjwa yasiyoambukiza Vivian Maimu anawashauri Watanzania kujiandikisha na mpango wa bima ya afya ili waweze kupata matibabu hasa ya magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na shinikizo la damu iwapo watayapata.
Tuko hapa kwa ajili ya kupima wanafunzi magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kuhamasisha kuwa na tabia ya kujipima mara kwa mara, kujichunguza afya zao, sio mpaka waumwe. Pia tunawahamasisha, tunajua wengi hapa wamejiunga katika mifuko mbalimbali ya bima ya afya, lakini baada ya masomo pia tunawahamasisha waendelee kuwa na tabia ya kujiunga katika mifuko ya bima ya afya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na afya bora.
Hivi lili inawezekana kweli mtu kamwambia apunguze kula wali na nyama kweli?
Inawezekana kwa sababu kile cha pale ambapo umepunguza vyakula vya wanga unaongezea vyakula vingine ambavyo ni mboga mboga na majani, na mboga mboga za majani pamoja na matunda.
Na umezungumzia mambo ya bima kwa wanafunzi, bima ya afya. Si wanafunzi wengi wanaojua zoezi hili kwamba lipo. Labda unawapa ujumbe gani?
Kwamba zoezi hili la bima ya afya ni zoezi muhimu kwa sababu ugonjwa haubishi hodi, ugonjwa unakuja wakati wowote. Kwa hiyo unaweza ukaja wakati ambao hauna fedha kwa wakati huo, lakini kama una bima ya afya ni rahisi kupata huduma hizo na kuhakikisha kwamba unakuwa katika afya bora, kwa sababu bila kuwa na pesa hauwezi kupata huduma hospitalini kama huna bima. Na kutokana na agizo la waziri wa afya kwamba bima ya afya kwa watu wote, ni kuhakikisha kwamba tunapata, kwa Kiingereza wanasema universal health coverage.
Inawezekana kweli mpaka watu wa vijijini wakajua kuna bima ya afya?
Kwa sababu kuna mifuko maalum ya vijijini, kwa mfano kama USH iliyoboreshwa ile, ambayo ni mfuko maalum kwa ajili ya watu walioko pembezoni. Kwa hiyo wanaweza wakajiunga katika mfuko huo ambao ni gharama zake ni za kiwango cha chini tofauti na gharama za bima hii nyingine ya kawaida.
Wana michezo Elizabeth Maka na Lina Alphonse ambao wamepima afya zao kwa hiari wanawahimiza Watanzania kufanya mazoezi na kupima afya zao.
Kuja hapa specific kupima BMI index, kujua rate ya obesity na pia kupata ushauri ni nini kufanya ili afya yako iwe nzuri, like kwenye lifestyle nzima, mazoezi, vyakula and everything, kutokana na
Madaktari wamekuambia nini?
Nimepima uzito and uwiano, BMI index ni uwiano wa uzito na urefu wangu, nikaonekana like niko overweight. So wanakuelekeza ni nini kufanya kupunguza, ni uzito wa kiasi gani, kilograms gani unatakiwa uwe nazo ambao unaendana na urefu wako, lifestyle, chakula gani ule, everything ambao ni inakufanya afya yako inakuwa nzuri na kuepushana na magonjwa kila kitu.
Sasa utafanya nini? Naona uzito kidogo mkubwa.
Nitafanya mazoezi, nitaendelea kufanya mazoezi, kipekee pia chakula.
Ku have a balanced diet na kuepuka wanga mwingi sana na vitu vya sukari sana kama sodas and everything, especially soda, maana hiyo ndo ugonjwa wangu.
Soda ndio ugonjwa wako.
Yeah.
Na nimeona pale nusu natakiwa ule mboga mboga na matunda. Robo na robo nyingine protini na wanga. Kwa hiyo unataka kutuambia unahamia kwenye matunda zaidi sasa?
Yeah, matunda kwa sana na mboga mboga pia.
Okay. Unawapa ushauri gani Watanzania kupima afya zao kama wewe ulivyofanya?
Kwanza kupima afya ni vizuri kwa sababu inakufanya unaepuka hata magonjwa mengine. Na ukija hapa sio afya tu, unapata maelekezo mengine kuhusu saratani, nini, kuhusu kansa, kuhusu kisukari. Kwa hiyo sio kupima tu afya, inakusaidia pia kuepuka na magonjwa mengine ambayo ni hatarishi. Unaweza kuwa unajua una ugonjwa kumbe hujui. Kwa hiyo kuwa na afya njema pia inafukuza magonjwa mengine makali.
Iko vizuri. Yes.
Kwa hiyo mambo ya kisukari, sijui pressure, wewe kwako?
Kwangu hamna. Ndio.
Na madaktari wamekushauri nini?
Wamenishauri kwamba nifanye mazoezi. Ya.
Uzito na urefu?
Uzito na urefu viko sawa kwa sababu wamesema urefu wangu na uzito wangu viko sawa. Ndio.
Unawaambiaje Watanzania wengine hasa akina dada kuhakikisha wanakuwa na miili kama kwako?
Ni kwanza wapime, wajue afya yao, then wafanye mazoezi kutokana na afya, kutokana na mtu alionayo au ushauri atakaopewa na daktari.
Nini siri ya wewe kuwa hivi?
Mimi kwanza napenda kuwa hivi nilivyo, lakini vile vile nafanya mazoezi, naweza nikaamua nikatembea sehemu ya nusu saa, then nika keep activities zangu kama kawaida, halafu nikaendelea kuwa hivi nilivyo.
Msosi, chipsi.
Mimi msosi kuhusiana na chips situmii sana, napenda sana ugali. Ugali na nyama choma napendelea sana, ya na maziwa na mboga za majani.
Pale nimeona kwenye chati ile nusu unatakiwa ule mboga mboga na matunda, protini robo pamoja na wanga robo. Wewe unafanyaje?
Mimi kama nilivyokuambia napendelea ugali, kwa hiyo ugali actually lazima utatumia mboga za majani. Kwa hiyo nakula mboga za majani.
Bonanza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam limeshirikisha wachezaji kutoka taasisi mbalimbali huku wakishindana katika kandanda, kikapu, netiboli, riadha, tenesi na mpira wa wavu.